Mheshimiwa Esther Bulaya, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na double standard. Mifugo inapoingia hifadhini si tu wanatozwa fidia, na nyingine ni fidia kubwa, na hata wale wafugaji wamekuwa wakipata mateso. Lakini tembo wanapoenda kuharibu mazao ya wananchi, wanapoenda kuharibu nyumba za wananchi, fidia yake ni kidogo, hususan wananchi wa Serengeti, wananchi wa Tamau, wananchi wa Nyamatoke, wananchi wa Kunzugu, wote hao wako kando kando na hifadhi ya mbuga ya Serengeti. Ni lini sasa mtarekebisha fidia ya tembo wanapoharibu mazao au mali za wananchi ili iendane na hali halisi kuliko ilivyo hivi sasa fidia 100,000?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Francis Masanja, tafadhali, usawa uko wapi?
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru sana mbunge wa viti maalum Esther Bulaya kwa swali lake zuri. Ni kweli kumekuwa na changamoto hii ya kwamba wafugaji wanatozwa fedha kubwa kwa maana ya kiwango ambacho kimewekwa kwa sheria zetu hizi, lakini inapokuja kwa mwananchi inaonekana kwamba serikali haioni umuhimu. Lakini nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Esther kwamba sisi tunachofanya ni kukemea uingizaji wa mifugo kwenye hifadhi, na niwaombe wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo ya pembezoni mwa hifadhi, tembo hawa wanaangalia ni nini ulichopanda kwenye maeneo hayo, na tunawahamasisha wananchi wapande pilipili, lakini pia waweke mizinga ya nyuki. Nasema hivyo Mheshimiwa Spika, hawa tembo na wanyama wengine wana serikali yao, na serikali yao hii na wenyewe wanajadili kama ambavyo tunajadili sisi hapa. Na ukumbuke Mheshimiwa Spika, maeneo mengi ambayo ni ushoroba wa wanyama, sisi wananchi ndo tumeenda kuwafata kule. Hata wao wanatushangaa kwamba kwa nini sisi maeneo yetu wananchi wameyasogelea. Ndivyo sasa sisi kama serikali tunajitahidi angalau kuwa tunawaondoa wale tembo kuwarudisha kwenye maeneo ya hifadhi, lakini tutambue kwamba wananchi ndio tunaowafuata hawa tembo. Kwa hiyo lengo la kutoza hiki kiwango ni kuzuia hawa wafugaji sasa kutoingiza mifugo yao kwenye hifadhi. Na niombe waheshimiwa kwenye hili tushirikiane, lisione kama ni la Wizara ya Maliasili na Utalii. Sheria hizi tumezitunga sisi wenyewe Mheshimiwa Spika, na utekelezaji wake basi tutekeleze sisi wenyewe. Wafugaji wanaaswa kutoingiza mifugo yao kwenye maeneo ya hifadhi. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge nawaona, lakini muda huko upande wetu. Mheshimiwa mbunge wa Longido, nilikuwa nimekuahidi tangu mwanzo, una swali kwa serikali ya Tembo?
Ndio kabisa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na nitumie fursa hii kuiasa Wizara ya Maliasili na Utalii kwamba wanapofanya kila jitihada kuzuia mifugo asiingie ndani ya hifadhi, hawafanyi juhudi kuzuia wanyama wasiingie ndani ya maeneo ya jamii. Na kwa taarifa hiyo waitambue pia kwamba mifugo na wanyamapori wote ni wanyama. Kuna maeneo ambayo wanaingiliana vizuri kiasi kwamba hata mimi ningependekeza kwamba maeneo ambayo hamna wanyamapori kama misitu ya asili, mifugo waruhusiwe kulisha kwa sababu wanatengeneza mazingira ya ekolojia ya majani katika maeneo hayo. Swali langu ni kwamba kwa vile kuna hako kafuta jasho au kifuta machozi hawa wanyama wanapoingilia katika maeneo ya jamii, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba hicho kifuta machozi au kifuta jasho kinawaishwa, kwa sababu kuna tabia ya kuiweka mpaka hata mtu anakuja kupewa ameshasahau na maumivu aliyoyapata?
Jibu la swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli wananchi wanapokutana na adha hii ya tembo kuingia kwenye mashamba yao, Wizara ya Maliasili na Utalii ina utamaduni wa kulipa kifuta jasho, na kifuta jasho kinategemea ni aina gani ya uharibifu uliofanyika. Kuna waliopata adha ya kupoteza maisha, lakini kuna wale ambao wamepoteza mazao. Huwa tunafanya tathmini pale tu ambapo tembo wanakuwa wameingia kwenye maeneo hayo, na baada ya kufanya tathmini basi serikali huwa inachukua jukumu la kulipa kifuta jasho. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka huu wa fedha tumetenga bilioni 2 kwa ajili ya kulipa kifuta jasho. Nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, kifuta jasho cha aina yoyote ambacho kinatokana na uvamizi wa tembo serikali itakilipa. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Swali.